Na zaidi ya wakulima wa nyanya na vitunguu 400 kutoka katika halmashauri ya manispaa ya Iringa wanatarajiwa kunufaika na kilimo cha umwagiliaji kufuatia kukamilika kwa mradi wa mfereji wa umwagiliaji wa Kisarula Mtivila wenye urefu wa kilomita 4 uliopo kata Isakalilo katika manispaa hiyo. Huyu hapa Clement Sanga anatupasha.
Akizungumza wakati wa ziara ya siku moja ya kamati ya siasa ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokuwa na shabaha ya kufanya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo, afisa kilimo wa manispaa ya Iringa Bwana Gerard Mwamhamila amesema mradi huo uliopo katika kata ya Isakalilo yenye wakazi zaidi ya 9,000 baada ya kukamilika kwake unatazamiwa kuwa mkombozi kwa jamii na hasa vijana wanaojishughulisha na shughuli za kilimo cha umwagiliaji.
Mradi huu ukikamilika, jumla ya hekta 350 sawa na ekari 875 zitamwagiliwa ambazo zitanufaisha wakulima zaidi ya 400. Ujenzi wa mradi. Mradi huu umejengwa kwa awamu mbili.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Iringa Bwana Abedi Kiponza amewataka wananchi katika eneo hilo kuepuka kurubuniwa na wafanyabiashara kuuza ardhi, kwani ardhi ndiyo rasilimali pekee inayoweza kumkomboa mkulima.
Sasa nyinyi mtapewa hapa, serikali imeleta mradi hapa, nyinyi mtauza mashamba yote haya, mtauza hapa, itakuwa isaidii wananchi wa hapa. Na hapa mkurugenzi ilikuwa kuwasaidia wananchi wa manispaa.
Serikali yetu imetengeneza miundombinu mizuri sana kwa ajili ya vijana na hasa swala linalohusiana na kilimo. Kama mnavyoona hapa, tuko sehemu ambayo ni nzuri kabisa kwa miundombinu ya kilimo.
Mradi huo kwa awamu ya kwanza umetengewa fedha na manispaa ya Iringa kupitia mradi wa uendelezwaji wa kilimo wilayani ujulikanao kama DADEPS kiasi cha shilingi milioni 40. Clement Sanga, Iringa, Channel 10.